Guys, tumemtangaza meneja mpya, mbona hatumuoni akianza kazi? Hatuioni Simba ikiwa mazoezini. Tumemtangaza meneja mpya, mnatupostia picha za jezi, picha za jezi. Sisi tunataka tuone kazi ya meneja mpya, mifumo vipi? Wachezaji wako kwenye manyumba yao, magoli ya uwanjani wanafunga nyumbani. Dakika za mwishoni Mpanzu akicheza chini ya kiwango tunaanza kulalamika. Jean Charles Ahoua akicheza chini ya kiwango tunaanza kulalamika. Wanacheza vizuri wale madogo ambao hawana mademu. Narudia tena, timu inaanza mazoezi lini? Timu inaingia kambini lini? Wanasimba tunataka kujua. Tumeshachoka ya mambo jamani, tutalalamika hadi lini? Amekuja meneja mpya anakaribia siku 4, mbona tuoni meneja akianza kazi? Wenzetu Yanga washaanza mazoezi. Hivi vyeo anavyopata Engineer Hersi. Oya, safari hii Yanga mtateseka nyie. Yaani kuna watu ambao hawapendi, hawataki. Yaani utasema Engineer Hersi anatokea Kenya, Uganda, South Africa, yani sio Mtanzania. Yaani vile anavyopanda vyeo, yani utasema haiwakilishi Tanzania. Yaani kuna watu wana kisokoro kwinyo kinawauma. Mimi nitumie fursa hii kwanza, kama mwakilishi wa mashabiki wa Simba kumpongeza kwa kupata cheo kingine kikubwa duniani kwa kuwa mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani kwa miaka 4. Kwanza hongera president, umedeserve na una deserve pakubwa na cheo kikubwa zaidi ya hicho. Wale ambao mnanifuata inbox kwa kuniuliza kwamba kuhusiana na viongozi wa Simba kwamba kwa nini wao hawateuliwi kwenye hizi nafasi. Jamani, katika msimu ambao tuna bahati mbaya kupata viongozi ambao hawana quality ni msimu huu. Angalia tu Simba inavyoendeshwa ndio mtaelewa kama Simba inaendeshwa vile. Je, hawa wana uwezo wa kuendesha vilabu vya vingine? Je, hawa wana uwezo wa kuendesha vilabu vingine duniani? Ndio mtaelewa. Lakini kwa wakati huu tumpongeze jamani Engineer Hersi kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu analeta mabadiliko ya mpira wa Afrika. Ashafanya mambo mengi ikiwemo na vilabu kupokea posho kwa hatua za awali. Hili swala lilikuwa halipo before. Hivi sasa ukiingia tu ukishiriki unapigwa dola 100,000 kama milioni 250 na. Kwa hiyo sio hela ndogo kwa kweli, ni mabadiliko makubwa. Ndio maana FIFA wamekaa chini wakaona kwamba huyu anafaa kuwa mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani. Kiukweli ana deserve na anastahili kupata cheo kikubwa zaidi ya hicho.